UABCT Church yeah, inayo masikitiko makubwa sana ya kumpoteza mchungaji mwangalizi wa kanisa hilo ambalo linapatikana katika jiji la Oya Kwanza, kambini Nyarugusu, Kigoma, Tanzania. Nakutana na waimbaji hapa, wataweza kuzungumza mawili watatu kuhusiana na kuachwa kwao kwa mtumishi huyo kutangulia mbele za haki. Watamkumbuka kwa asilimia gani na lipi ambalo alikuwa akiwafanyia? Je, kupata mtu ambaye atakayekuja kuliziba hilo pengo itakuwa ni kazi rahisi? Moja kwa moja hapo anakutana na mwimbaji wa Mashujaa kwaya Jeshi Kubwa. Haya bwana, ndio hivyo, atazungumza mawili matatu kuhusiana na msiba huu ambao umewakumba. Karibu, unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Jerome Mbilizi Gerard.
Msiba huu umewagusa vipi nyinyi kama vile kwaya ya Mashujaa?
Kwanza niseme naongea kwa niaba ya mimi ni mwalimu makamu, yani mwalimu msaidizi wa kundi hili la Jeshi Kubwa. Kusema kweli, msiba huu umetugusa kwa kiasi kikubwa sana, yani twashindwa tuzungumze nini na twashindwa tuongee nini zidi ya simanzi nyingi tulizonazo moyoni.
Utamkumbuka kwa lipi mchungaji huyu Richard?
Kwa kweli mchungaji wetu lazima tumkumbuke kwa mengi tu. Kwanza alikuwa ni jembe la Yesu, alikuwa ni shupavu, jasiri, anayejituma muda wowote kwa ajili ya huduma yani alihakikisha kanisa lisimame imara kama linavyotakiwa kukaa kanisa.
Ni matendo yapi ambayo aliweza kuwafanyizia nyinyi kama vile wanajeshi tuseme, si ndio? Ya mtayakumbuka kupitia wana Richard Juma.
Nimesema tu kwamba mchungaji wetu Richard Ngozi Juma tutamkumbuka kwa mengi tu, kwa sababu aliyotufanyia hayana hesabu, ni mengi mengi mengi, hatujui tunawezaje kuhesabu, maana ni mengi tu.
Haya, asante sana kiongozi, nawe karibu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Iman Sadoki. Mimi nayoongea hapa ndo katibu mkuu wa kwaya ya Jerusalemu Mpya toka UABCT.
Katibu wa Jerusalemu, pengo la Bwana Ngozi kuliziba litawachukua muda wa kama vile wa miaka mingapi tuseme, kwa jinsi unavyofikiria?
Ndiyo, mimi ninavyofikiria, sidhani, Mungu ndiye anayejua hiyo pengo itazibwa na nani. Mungu ndiye anayejua, tumwachie tu Mungu yote.
Siku ya kwanza wewe kusikia eti mchungaji Richard Ngozi Juma amefariki dunia, vipi hiyo siku ilikuwaje?
Hiyo siku nishangaa kwanza. Mimi nilikuwa kanisani asubuhi pale, nikaanza sikia tu vilio huko vinatoka wapi, nikaanza jiuliza hivyo vilio vinatoka wapi. Mimi kujiuliza hivyo, nikaanza ona watu wanapita. Kuona mtu watatu kupita, nikaona ni mtoto wake. Hapo hapo na mimi nikashangaa, nikaanguka chini na kuanza lia, kujua mchungaji wetu ametuacha.
Pole sana. Karibu kiongozi. Unaitwa nani?
Sawa, kwanza jina la Bwana libarikiwe. Ndio naweza nikajitambulisha kwa majina. Mimi naitwa Obedi Norbere, naishi katika kijiji cha MA 9 kwa 15. Mimi ni katibu msaidizi wa hiyo ambaye ametoka hapa. Na mimi ni katibu wa kundi la Jerusalem UABCT.
Pale mtakapokuwa mupo ndani ya ibada na mnakuta sehemu ambapo alikuwa akikaa mchungaji Richard, nafasi yake ipo bure, vipi nyinyi kama vile wana Jerusalem, kipi ambacho kitakachokuwa kinawajia akilini?
Yaani hapo hivyo kitakachokuwa kinatujia akilini, kwanza muda wote tutakuwa tunajisi kama tunaye, kwa sababu ni mahali ambapo tunapozoea kumuonaona kila wakati. Kwa vile uwepo wake tutakuwa tunahisi kama yupo pale, lakini hayupo kwa sasa hivi. Ndio mambo kama hayo.
Unaumia kiasi gani ndani ya moyo wako?
Ndio tuseme kwa sababu sote ni wanaume, lakini inakera, yani inaumiza kweli. Yaani kama tumepata nguvu hata za kusema mbele zenu ni hivyo tu kujikomaza, kwa sababu si ni wanaume. Lakini kwa kawaida kabisa tumeumia sana, yani ni kitu ambacho hakiwezi kaongeleka kabisa.
Bila shaka amefariki Bila hata kuhumwa, ule msemo wa kusema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, je, una nafasi katika hii nafasi hivi tuseme?
Huo msemo, yaani huo msemo mimi mmoja, yani sijui kama nizungumziaje. Kwa sababu yani sijui yani hata nianzeje.
Au hujakubaliana nao?
Mimi kubaliana nalo.
Umekubali.
Naweza nikakubali nalo tu kwa sababu ni hivyo imeshatokea, nikasema kwamba Bwana ametoa, kwa sababu anasema kwamba kila
Mwenye mwili lazima
ni lazima kama hivyo, na kila mtu ana gari yake, huenda muda wake ndio ulikuwa umeshawadia.
Haya, asante sana, Mungu akubariki.
Sawa sawa, amina.
Asante amanga tosangana na mano na ashile jirani nake na mchungaji Richard ebana ba ana bana mabele maana tenda obanda nono mweche wa umabili ewete jirani je bili bashibala mana ake na mpaka ino kyanga byashena ana bana mama mabele maana tenda karibu mama kubuchwa bena.
Asante manga, nashukuru manga nikivuchiwa vya ombe wachenga inete jirani wanzee onu Richard watushika oya nembo amwe tombo echuba jirani tuna menge menge ya bula lumbaka tata onu ashile nshauri wabechu bose ba ubakana betu ba jirani tushimungele mwake nyumba lusuku alusuku nyunga anake nitenda umuchunge izidisha sana ungela Bukristo ashimutupanga chuba jirani tochangika la Yesu Kristo. Nashukuru manga ibiyo nikivuchiwa vya ombe wachenga.
Asante amanga. Good, tayari niko na mwenyekiti wa mwanamke, makamu mwenyekiti wa jiji hili la Oya Kwanza. Atajitambulisha mwenyewe, lakini mara nyingi mnazoea kumuona kwenye viwanja vya mpira. Haya bana. Okay, unaitwa nani mama?
Asanti. Kwa majina naitwa Nyasa Bitondo. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha O1, mwenyekiti makamu.
Asante sana. Msiba wa Richard ambao hajaumwa hajafanya chochote, tumeambiwa tu kafariki. Nyinyi kama vile kijiji mnaweza mkawaambia watu nini kwa wale ambao wanaowatazama?
Sawa, hasa na sisi tuna huzuni sana na tunapata mshtuko sana. Yaani ilikuwa jana ile na saa 12 asubuhi na sisi tulipata mshangao kama vile village. Tulishitukia tu watu wanaanza kulia, baada ya pale tukaona maiti na kuya. Hata na sisi tuna huzuni sana na tunalia sana kuona mtu kama huyu anatuacha. Sisi kama vile village kikweli tuna kilio sana na sitikiko kubwa sana kwa kumwacha mtu, kwa kumpoteza mtu kama huyu.
Asante sana. Mtamkumbuka kwa yapi bwana Richard? Yeye kama vile kijiji.
Tutamkumbuka ya kwanza, yeye alikuwa kiongozi wa kanisa kama vile pasta, na tena alikuwa mzee wa ile klasi ya 12 katika klasi yake. Yani tuna huzuni sana na tukamkumbuka ni mzee wa busara sana, hakukuwa na tatizo na mtu, hama fujo na hata mtu mmoja. Kwa hiyo sisi kama vile village ya Oani tunapoteza mtu mkubwa sana na tuna huzuni sana, tunalia sana.
Asante sana. Karibu mama Kamanda. Habari ya saizi?
Salama.
Wasiokujua unatambulika kwa jina gani?
Mimi natambulika kwa Esther Asumani, kamanda msaidizi wa nidhamu kambi.
Asante sana. Bila shaka wewe ni mwenyeji wa Owen.
Ndio.
Siku ya kwanza au kipindi kile ulivyoambiwa Richard ameaga dunia, wewe kwako ilikuwaje?
Niliumia sana, kwanza nililia sana kwa sababu na majonzi makubwa. Richard nimekuwa naye miaka mingi hapa. Niko naye hapa na mpaka leo amefikia kuniacha.
Hali halisi ya Richard ilikuwaje kipindi alipokuwa akiishi na watu majirani na watu wengine?
Ameishi maisha mazuri, tena maisha mfano ambao ni wa kuigwa. Na wote ambao walioacha tunatakiwa sisi tumuige kwa sababu alikuwa ni mfano kwetu wanakijiji.
Waige Kiukristo, maana inasemekana yeye ni mkurugenzi wa kanisa.
Kweli ni mchungaji. Hiyo ni kweli, alikuwa ni mchungaji na alikuwa mchungaji kweli, kwa sababu kuna wachungaji wengine wanaigiza, lakini alikuwa mchungaji kweli.
Unaweza ukakumbuka mara yako ya mwisho kumuona?
Mara yangu ya mwisho kumuona ni ile jana aliyopoteza uhai.
Ndio ilikuwa mara yako ya mwisho kumuona. Safi, asante sana.
Haya.
Mungu akubariki.
Amina, na ubarikiwe.
Asante. Okay. Amina ama ngarasa na jirani mwema wa Richard ambaye mtu atoshika lunusuku mo ena ambapo lunusuku vitu mutegemea mazishi make. Tumetaka totoche vile wake mwechi benu etewa na kijiji hapo no jirani mwauchukulia vile benu.
Yani bechu tole na masikitiko manga sana michiminya mochu wetu watushikano tole na masikitiko me olo manga twashikana na pengu ye olo manga sana. Mchungaji wetu ashimutoka bila mashauri mafamilia makanisa Yaani twashikala na masikitiko me olomanga.
Nkumbu au mchungaji Richard?
Bechu tokumbu ewo masoka mashi mutu etela bechu. Uyamasisha wambaka mbaka amagaba mangalo nolo suku baopotokwa. Lakini awashile mu amashisha bakwambaka wi ibana na ete yangene.
Mwazisa yopato ngenze wisa yocho chibenu yake onjo ole muda wa fela sana isa yompata aiza mutangu ana bino wa muda mrefu yumwa shichopata kyo.
Bope tole motaka Mungu atoka bele ongelo belo ato oleche ongelo belo wibe oshaikite oshibite Richard.
Watendo mubocho benu.
Ine ni mobuchibu amisa lolenda ngyoko.
Asante.
Ndio.
Haya. Asante amanga nasangana naonge mwanadada ano ambapo ana menge menge sana mpaka unalola makemeso kwanza matu ula anaona bibele bisato bana nono mwecho wa mchungaji Richard. Karibu. Wazungumza bili usunu mwechi.
Mimi bezito na masikitiko manga menge menge mange usu mzee wetu atushika ale mzee shu mfurahisha bechu mzee tale na bifu na mto, yani mzee mushauri, yani anamwona ite tofauti au bocha ushaurie, lakini twastukizwa ghafla nosi mzee ao yani ele tu atumiza manga mtema, yani twatumwamini yani.
Ejiji ya chiminya ntwa muhimu manga sana. Mwaza osa yomone ongoshi nante mweto wake.
Twazani bange bamanga babo baba nafiki eyo tashile mnafiki.
Wale manga kwa tendo kwamba ni untu ana au masoka maki mashanjiba lakini ngailo wayo taulo kwa tendelo byangeni vile pecho nsemo una wana nafasi inu uonu nsiba.
Bo pe tale na ekyo nsema tole na nafasi jua ya eta ulo no mongele bya sona meno jiji tala sala na mto tale na nene mi yani osi ila meno jiji etu.
Richard talwala nsawa wake waluwachwa ghafla tu tunatenda ile itobe nini ete ube byoele.
Yani tole no sema no ambe no sale na make mamanga make mategesi uswelele ole ntwana wa ngila manga manga tofauti ole ajali ole ongi iye kibito toshitende manga.
Wake ntoka
Yake gari yake bibu.
Asante nakanya. Eche.